Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wakazi wa mtaa wa Matosa halisi uliopo Goba jijini Dar es Salaam wameiomba serikali kuweka daraja lenye kingo na uwezo wa kukidhi wingi wa maji ili kuweza kunusuru makazi yao. Wakizungumza na Kurasa, wananchi hao wamesema kuwa daraja hilo linazidiwa na maji, jambo ambalo limesababisha maji hayo kupasua kingo na kumomonyoa udongo kiasi ambacho kwa sasa makazi yao yapo hatarini kusombwa na maji zitakaponyesha mvua.
Barabara hii ilikuwa barabara, hii sio mto. Kwa hiyo maji yakishajiziba hapo, maji yanapita juu ndio yanatembea na barabara, mtaro unaziba. Tumeshatoa taarifa, tumeomba warekebishe hapo. Walikuja watu wa mazingira na wa TARURA wakasema wameandikia, baada ya wiki moja wataleta taarifa. Mpaka leo hatujaona kitu na madhara yanaendelea kuonekana kama mnavyoyaona hapa.
Wito wangu mimi naomba serikali itusaidie kwa sababu barabara hii yote mpaka kule juu kote barabara ambapo hata gari haiwezi kupita. Hata kama mtu akitokea na dharura hatuwezi tukamnani kwa wepesi zaidi, inakuwa ni changamoto kubwa. Kwa hiyo naiomba serikali itusaidie.
Tuendelee na Kurasa. Wakazi wa mtaa wa Uhuru jijini Mwanza wameingiwa na hofu wakieleza uwepo wa ajali za mara kwa mara katika makutano ya barabara ya Uhuru na Lumumba kutokana na eneo hilo kutokuwa na alama za barabarani, hasa kuvukia kwa waenda kwa miguu. Wakazi hao wameieleza Kurasa kuwa alama zilizokuwepo zamani zimefutika, hivyo kuomba alama ziwekwe upya ili kukabili kadhia ya ajali, kwani eneo hilo lina watumiaji wengi.
Kitengo cha polisi cha usalama barabarani kinaliona hili jambo mkoa wa Mwanza, wajaribu kuangalia kubaini sehemu ambazo ni za junction ili waweze kuweka alama za usalama barabarani, ili mtu anapokuja na gari yake ama na pikipiki na chombo chake chochote kile cha moto aweze kujua kwamba hapa napaswa kusimama, hapa napaswa kupitiliza.
Kuna kibao kilikuwepo kipindi barabara inaisha Majukano. Wao wamekuja kufumua wakaondoa kibao kile walivyomaliza ujenzi, kibao cha kuonyesha kama kuna makutano ya barabara ya Uhuru hawakukirejesha.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara wa soko la Mwenge katika barabara inayoelekea stendi mpya ya Mwenge wamelalamikia uwepo wa chemba inayovujisha maji machafu na yenye harufu mbaya katika eneo hilo, hali inayoweza kuathiri afya zao na hata kupelekea magonjwa ya mlipuko. Wamesema chemba hiyo ina muda mrefu mpaka sasa katika eneo hilo, ambapo mkuu wa mkoa aliagiza liweze kurekebishwa, lakini mpaka sasa bado haijatengenezwa na wanahofia linaweza kuhatarisha afya zao.
Mfano ukiangalia eneo hili, hili ni eneo la biashara, sio hapa tuna eneo hili, kuna eneo liko juu pale mtaa ule unaotoka sokoni pale. Kumekuwa kuna utaratibu wa zile chemba za pale kuwa zinatema maji. Kwa maji yale yanafurika, maji yale ni machafu. Sasa ukiangalia na aina ya mitaro au mifereji ambayo tumewekewa, unaweza ukaona ni mifereji ambayo kwa kweli haikidhi mahitaji.
Maji haya ni karibu wiki ya pili sasa hivi na taarifa zimetolewa, lakini bado utendaji wa kuja kuzibua hapa haujafanyika. Na kuna kipindi ziara alipita mkuu wa mkoa aliona na akatoa tamko kwamba litashughulikiwa, lakini mpaka sasa hivi bado tena hapajashughulikiwa.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.